Siku ambayo imepatikana baada ya wafanyakazi wa Marekani na Uingereza kudai haki zao kwa waajiri wao. Ni siku ambayo ina historia yake. Ni siku ambayo ya kuonyesha mshikamano. Na hii imekuja kutokana na nini? Kutokana na namna ambavyo mifumo ya utendaji kazi ilivyobadilika duniani. Hapo mwanzo watu walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja, kwa ushirika. Kwa hiyo unakuta mwajiri alikuwa ni mtu mmoja na wanafanyakazi wake watatu, wanne, watano mpaka sita. Kwa hiyo pale palikuwa hakuna kunyonyana. Palikuwa hakuna kunyonyana. Sasa jinsi maisha ya binadamu yalivyoendelea na maendeleo sasa na teknolojia yalivyozidi kuwa makubwa, basi ikaonekana mfumo wa uzalishaji mali ufanyaje ubadilike. Kwa kubadilika, katengenezwa viwanda, mashamba makubwa. Kwa hiyo hapa panahitaji wafanyakazi wengi kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa hapo katika hiyo njia sasa wafanyakazi wakajikuta wanaona kwamba wanaonewa. Yule tajiri au yule mwajiri anawabana wafanyakazi ili kwamba apate faida kubwa. Sasa ukiangalia kwenye kibiashara, faida inapatikana baada ya kutoa mauzo, kutoa gharama za uzalishaji. Kwa hiyo ukibana gharama za uzalishaji, basi mauzo yako pale pale, basi utapata faida kubwa. Kwa hiyo sasa wale wafanyakazi wa huko nyuma wakaona hapa tunabanwa sana. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu. Kwa hiyo wakajiunga. Kwa kweli wametusaidia sana, wametusaidia sana. Zamani hata kufanya kazi ilikuwa watu wanafanya kazi masaa mengi, 20, 18, lakini wakapambana mpaka tukapata kufanya kazi masaa 8. Kwa hiyo ni kitu cha kusherekea kwa kweli. Sisi ambao wafanyakazi wa leo tunapaswa kuwaenzi wafanyakazi wenzetu wa zamani kwamba kinachotakiwa ni umoja wa wafanyakazi. Wafanyakazi wasipokuwa wamoja, wasipokuwa na ile solidarity, basi inakuwa haina maana sana katika mahala pa kazi. Bila umoja, mambo ya kudai haki za wafanyakazi, kudai nyongeza ya mshahara, kudai maslahi bora, kudai kanuni bora za utumishi, kudai hayatawezekana. Bila umoja haitawezekana. Bila ushirikiano wa wafanyakazi kwa wafanyakazi katika vyama vyao vya wafanyakazi haitawezekana. Kwa hiyo nachokiona au nachokiomba, serikali ina miongozo, ina kanuni zake. Kanuni hizi ni nzuri kabisa. Zinahitaji tu kutekelezwa na kuzisimamia, wala hazina shida yoyote, ni kuzisimamia na kuzitekeleza. Kuna mifumo ambayo ipo katika mahala pa kazi. Mabaraza ya wafanyakazi yafanye kazi vizuri, vyama vya wafanyakazi vifanye kazi zao vizuri katika makampuni mbalimbali, yafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria. Kuna makampuni ambayo hayataki kabisa kusikiliza habari za wafanyakazi kwa sababu yanaamini kwamba vyama vya wafanyakazi vinaleta vurugu na fujo, kitu ambacho sio kweli. Lakini kwa upande huo huo sasa vyama vya wafanyakazi navyo pia vinatakiwa vijitathmini, viangalie ni namna gani vinatekeleza majukumu yao. Wakati mwingine sio tu kugoma kwa mfano, sio tu kubishana labda na mwajiri, sio tu kuwa mbishi, kuwa mkaidi, kutetea bila hoja. Kwa hiyo inapaswa kutafuta hoja. Vitu vinatakiwa viende kwa hoja. Hoja inatakiwa ijibiwe, iende kwa hoja. Sasa tumekuwa na kasumba ambapo vyama vya wafanyakazi havitaki kusikiliza hoja za mwajiri. Hiyo nao ni changamoto. Kwa sababu katika masuala ya biashara kuna kupanda na kushuka. Kuna masuala ya kibiashara yako pale. Bana, sasa hawa mnadai stahiki zenu, lakini sasa hizi si mnaona hali yenyewe biashara haziendi. Kwa hiyo inabidi wafanyakazi muelewe. Wafanyakazi inabidi waelewe hizo hali. Lakini kingine, changamoto ambayo wanaipata vyama vya wafanyakazi ni kwamba waajiri wanakalia taarifa, hawatoi zile taarifa kwa wafanyakazi. Kwa mfano, taarifa za mapato na matumizi ya kampuni, kwa sababu wewe leo umekuwa Mwajiri, umewaajiri wafanyakazi wako vizuri, unawalipa mshahara wako, wanadai cha kwao, unawaambia huna pesa. Lakini baada ya siku mitatu wanaona unafungua mradi unaotumia hela nyingi sana. Sasa wanaona sasa huyu bwana mbona alisema hana hela lakini ameweza kufanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo inakuwa inaleta kidogo ukakasi katika utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo wito kwa serikali ni kwamba ihakikishe kwanza wafanyakazi wote akiwemo na yeye mwenyewe serikali, kwa sababu na yeye ni mwajiri kama alivyokuwa mwajiri mkuu. Kwanza yeye kwanza atende haki kwa wafanyakazi wake, ambavyo amekuwa akitenda haki kwa asilimia kubwa kidogo, japo kuna mapungufu hapa na pale, lakini aweze kusimamia pia na waajiri wengine, hasa kwenye swala la mikataba ya wafanyakazi. Kwa hiyo bila hiyo solidarity ya wafanyakazi, kwa kweli siku ya Mei Mosi inakuwa haina maana sana. Na wafanyakazi ndio wanaotoa ujuzi, na kwa sababu wanatoa ujuzi, basi wanapaswa kujiunga kuhakikisha wanasimamia ujuzi na wasikubali kutenganishwa, kwa sababu kuna mbinu nyingi ambazo waajiri wanazitumia kuwatenganisha wafanyakazi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu wafanyakazi sasa tunaamua kuwa upande wa mwajiri. Hatukupaswa kuwa hivyo. Ilipaswa kwamba sasa tukae, tuzungumze vizuri, twende kwa hoja. Basi kama haki yako ipo, ipo tu. Kama mazingira mazuri yapo na wewe umeyatekeleza, umeyaona, basi utapata haki yako. Kingine sasa, sio tu kudai tu haki, maslahi bora na nini, unapaswa pia sasa kufanya kazi kwa bidii. Sababu unapofanya kazi kwa bidii kama mfanyakazi, maana yake ni kwamba unaiongezea kampuni faida. Kampuni inapopata faida ndipo wewe unapopata hizo stahiki zako nyingi, utapata bonus, utapata incentive mbalimbali. Unazipata kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya kazi kwa bidii, umefanya kazi kwa ubunifu, umeleta tija kazini. Waajiri wengi wanalia sana kwamba wafanyakazi sio waaminifu. Na kweli tatizo la uaminifu lipo pia katika jamii. Hata katika jamii yetu tu ya Tanzania, mtu leo akistaafu kazi, watu wanamnyoshea kidole. Bwana huyu alikuwa pale TRA pale, amefanya kazi kwa uaminifu, ona sasa. Ameondoka tu na kagari tu kale ka Corolla tu. Kumbe jamii yenyewe inakushangaa kwa nini hukupiga. Wanakushangaa. Sasa tatizo lipo kwenye jamii. Kwa hiyo jamii inapaswa kuliondoa hili tatizo haraka, otherwise hatuwezi kuendelea. Kwa sababu ili tuendelee lazima tufanye biashara, tufanye kazi. Sasa tufanye biashara peke yako, lazima utawapa watu wa kusimamia biashara zako. Sasa wale watu kama sio waaminifu, utakuwa unakwenda hatua mbili mbele, hatua nne unarudi nyuma. Kwa hiyo uaminifu ni jambo la muhimu sana, na huenda ndio likawa linasababisha kwamba sisi tuwe maskini, kwa sababu kama hatuwezi kuwavutia wawekezaji wakaja wakawekeza katika nchi yetu kwa sababu sio waaminifu. Kama sisi wenyewe humu ndani ukipata kamilioni kako, milioni zako 5, ukasema nifungue kaduka kangu nipate 200 200, unamweka pale kijana anakupiga. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwa wafanyakazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulisisitize sana kwa pamoja. Sasa serikali yenyewe iweke mifumo, viongozi wa dini zote na wale wasiokuwa wa dini, basi jamii nzima kwa ujumla ihakikishe kwamba watu wake wanakuwa na hiyo uaminifu na maadili mahala pa kazi.
Asante sana dokta.